Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Marekani na Korea Kusini wana muungano wao wa kijeshi. Inasemekana ni wa zaidi ya miaka 70 sasa wanashirikiana, na kila mwaka wanafanya mazoezi ya kijeshi ya kuitisha Korea Kaskazini. Korea Kaskazini mara nyingi inajibu kwa kufyatua makombora kuelekea Korea Kusini. Ndo maisha yao, wameshazoea, ingawa hayazoeleki. Huo muungano wa Korea Kaskazini na Urusi hauwekwi wazi. Hakuna mtu ametaja kabisa kwamba kuna muungano wa kijeshi kati ya Korea Kaskazini na Urusi, lakini ukweli ni kwamba Korea Kaskazini inashirikiana na Urusi. Kiongozi wa Korea Kaskazini ameshaitembelea Urusi mara nyingi. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameshapeleka silaha mpaka Urusi, silaha zilizoisaidia Urusi kupambana na Ukraine. Na inasemekana kwamba kiongozi huyo alikuwa mbioni kupeleka wanajeshi 100,000 nchini Urusi ili waisaidie Urusi kupambana na Ukraine. Huo ndio ukweli. Marekani na Korea Kusini hawalijui au wanalijua, lakini bado tu wanajifanya walijui. Ni hii Korea Kaskazini ambayo ina ushirikiano wa karibu sana na Irani. Korea Kaskazini ndio imeipa teknolojia kutengeneza makombora mengi sana Irani. Makombora ya Irani yanatengenezwa kwa msaada mkubwa wa Korea Kaskazini, yanatengenezwa kwa msaada mkubwa wa China, yanatengenezwa kwa msaada mkubwa wa Urusi. Yaani kuna muungano wa kijeshi usiofahamika duniani. Ni muungano wa kijeshi wa chini kwa chini, ni muungano wa kijeshi wa Korea Kaskazini na Irani na Urusi na China. Si kwamba Urusi yuko peke yake, si kwamba Korea Kaskazini yuko peke yake, na sio kwamba Irani au China wako peke yao. Wale wana wenzao, wana muungano wao wa kijeshi. Ndiyo maana kuna mazoezi ya kijeshi yanaandaliwa kila mwaka. Ni mazoezi yanayohusisha Iran, China na Urusi. Si ajabu Korea Kaskazini akajiunga muda wowote ule. Ndio ukweli wa mambo. Hivi sasa hivi Korea Kaskazini akijibu mazoezi ya Marekani kwa kufanya mazoezi aidha na Urusi au Irani kwenye peninsula ya Korea, nini kitatokea? Ni hatari sana. Dunia inakoelekea hapaeleweki. Ni dunia ya fujo tu, ni dunia ya vurugu kila mara, ni dunia ambayo kila mara Marekani anapokanyaga yeye ni vurugu tu, yeye ni kuvuruga mambo, yeye anaitwa kivuruge kwenye ulimwengu. Lakini kivuruge hiki kimekutana wavurugaji wengine.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.